Kabisa. Goli la kwanza la Saido, goli la pili la Sakho, lilikuwa goli bora kabisa na magoli mazuri kwangu mimi. Kwa mechi ya leo nimefurahi kuiona timu yangu ikipata ushindi. Kuna kitu kimoja tunatakiwa mashabiki tujifunze. Nimeona baada ya Chama kufanyiwa sabu watu wengi wamepata mihemko. Jamani, tuna kocha ni mzungu, mzungu hataki mchezo mchezo. Kocha anafanya kazi yake na ile ni kazi yake na ameajiriwa Simba kufanya kazi. Kwa hiyo pale anapofanya sabu au anapofanya maamuzi, yeye ni kocha na yeye anajua nini ambacho anakifanya. Si kama mashabiki, nafikiri tuheshimu professional za watu, tumheshimu kocha. Kila mtu ana miemko yake, kila mtu anataka mchezaji fulani acheze, mchezaji fulani aanze, lakini nafikiri maamuzi ya kocha ni muhimu zaidi kwa sababu ameletwa Simba kuja kufanya kazi na ile ni kazi yake na ni kazi ambayo ameisomea. Kwa hiyo sisi mashabiki kidogo tupunguze miemko na tumpe kocha nafasi ya kufanya kazi yake.
Tuache mazoea, tuache kukariri. Mashabiki, kocha akifanya sabu, yeye ndio yuko mazoezini, kwa sababu kocha anakupanga, kwa sababu mazoezini kuna jambo ulimpa. Sawa. Na wewe ambaye ni shabiki, mazoezini huendi. Lakini wachezaji nao tuache mazoea. Ukiona uko chini ya kiwango, mwalimu akupangi, atakutoa tu. Hii ni Simba. Simba haing'ang'anii mchezaji kama upande fulani. Upande fulani maana huko ukiwa mchezaji tu mzuri, hata kama ukizingua utang'ang'aniwa tu. Sisi hapa ufosiwi Simba. Simba ni kubwa sana. Na mchezaji hapa na Simba, Simba yuko juu, mchezaji yuko chini. Ndio maana hata Deja ni mzungu, tulimpa kila kitu. Alivyoondoka hatukumng'ang'ania. Tukamwambia kila laheri. Na hujawahi kusikia Simba na mchezaji wanagombana. Hujawahi kusikia. Kwa sababu gani? Simba wanatumia akili. Kaa hapa, utafanya hivi, mshahara wako ni huu, utacheza hivi. Ukiwa uwezi, safari njema. Kwa player wote ambaye kujituma, kwa hiyo mzungu, Mbrazil, utakaa benchi tu. Kwa jitume ili uonyeshe, ucheze, upangwe.
Kwa nyie ambao mnauelewa mpira kwenu sio tatizo.
Sio tatizo.
Nyie
Yaani mwalimu huyu sisi tumemfurahia sana na tumefurahi sana kwa sababu sina yetu ni matokeo na leo matokeo tumepata.
mmepata.
Yeah.
Atakayecheza nani nyie hayo.
Yeye ni hai tu, sio kazi ya mwalimu. Yeah.
Pengine Mbeya City leo walikuja na upinzani wa namna gani? Mchezo wa kwanza mlisuluhu kule kwao.
Mbeya City ni wagumu na inafahamika hivyo, na sisi kidogo tuna dabi nao kidogo, na wenyewe wamesajili na wana timu nzuri, wapo ligi kuu, kwa hiyo sio wadogo. Kwa walipokuja hapa wanacheza na timu ambayo imetoka Dubai. Unajua Dubai tena ina masaa tu mangapi kutoka Dubai. Kwa hiyo lazima wakanie sana. Lakini mwisho wa siku wamepewa walichokitaka. Yeah.
Dagi, tutarajie nini kwa Simba hii ya kocha Robertinho kwenye mchezo mwingine unaofuata? Tumeshuhudia hapa alichokifanya siku ya leo.
Kikubwa ni kwamba tumpe kocha muda, tumpe kocha akae na timu yake, tumpe kocha anaenda kwenye viwanja vya mazoezi, na tuna mechi zingine kadhaa mbele yetu. Naamini kwamba kocha atakuja na vitu vikubwa zaidi. Ni kocha ambaye ana maamuzi, ni kocha ambaye mfumo wake ni wa kutumia striker wawili. Ndio maana unashangaa mtu anakuambia kwa nini anatumia mastriker wawili? Kwa sababu ndio mfumo wake, huyo ndio mfumo anaotumia yeye. Kwa hiyo mimi naona tumwachie kocha nafasi, na kwa sababu tumefanya usajili dirisha dogo, tuna wachezaji kama kadhaa ambao hatujawaona kwenye kikosi, wataenda kuingia kwenye kikosi. Mimi naamini kwamba kocha atakuja na mfumo wake mzuri kabisa na tutapenda. Kama nimeona kocha anapenda mpira wa spidi, anapenda wachezaji ambao ni machachari, ambao wanakimbia sana. Na kama umeona alivyofanya sabu ya kumtoa Chama, kikosi kilitengamaa kidogo, tulikaa vizuri, tukapambana kipindi cha pili tukaja tukapata ushindi, tukapata magoli mawili faster, then wakaja wakapata goli ambalo niseme Manula amejifunga. Ni sehemu ya mchezo, ni makosa ya kimchezo.
Manula hakuwa vizuri, alikuwa unga.
Hakuwa vizuri kimchezo.
Sasa unasemaje?
Alikuwa unga Manula.
Kwa nini?
Magoli ya leo yote Manula alikuwa unga.
Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba kocha ni mbaya, huwezi ukasema kwamba kocha hawezi kwa sababu ya mechi moja tu.
Hakuwa vizuri.
Hapana.
Lakini umemsikiaje hapo anachokwambia kwamba tuache mwalimu afanye ambao baadaye mashabiki, oh, sisi hapa nashangaa viongozi mnampangia mwalimu.
Kazi yake.
Jamani, mwalimu anaachiwa afanye kazi yake, amtaki. Akipangiwa na viongozi mnalalamika. Sasa tufanyeje?
Basi mashabiki tulie, tumwache kocha afanye kazi yake, na hii ndo kazi yake na ile ndo ajira yake.
Tulieni, mwacheni mwalimu afanye kazi yake. Ndo kasomea, ndo kazi yake. Sasa unataka nini sasa?
Yule Mbrazil mpira ndo umeanzia kwao, kwa hiyo mpira anaujua.
Sasa unataka nini?
Kwa hiyo sisi Watanzania mtu wa wavumilivu.
Kwa mara nyingine tena Saido Ntibazonkiza anaingia kambani goli mbili.
Tutapata
Agi kaanza kuguna. Tuanzie kwako.
Lile goli bwana, goli la kwanza la Saido, lile ndo goli la Dubai. Simba walituambia kwamba tutapata pira Dubai.
Ya Dubai.
Umeona lile goli? Goli la Dubai, goli bora kabisa, goli zuri, goli tamu. Saido Bazuki za magoli mawili, anaanza kuwakimbiza walioko juu.
Anawakimbiza.
Fantastic, safi sana, performance nzuri tunaona.
Na muona bora Sako.
Yeah.
Sako kaambiwa na mashabiki piga, akapiga kweli bwana.
Mlisema?
Piga. Kamba.
Alafu tumeona kocha alivyoshangilia akaja kwa mashabiki, hapa mashabiki tulieni, mimi kazi yangu.
Tulieni, kazi yangu.
Mimi nafanya kazi.
Kocha ameanza kuwapenda hivi ghafla. Anawapenda sana.
Yani kocha sana anatumia akili.
Kocha anawapenda sana bana.
Na mashabiki sisi hapa hatuna rafiki wa kudumu. Ni ushindi tu. Basi.
Mkishinda rafiki yenu.
Hatuna rafiki wa kudumu sisi.
Kikubwa ni kwamba tuwe wavumilivu, tukitaka vitu vizuri ni uvumilivu.
Naam.
Tukitaka Simba iwe nzuri na iwe bora ni uvumilivu. Tumefanya usajili, tuone maingizo mapya yanapoingia, tuone kocha anatengeneza kikosi chake, tumwachie kocha, tuache maneno maneno. Sisi tushangilie tu, ndo kazi yetu mashabiki.
Nawashukuru sana.
Asante.
Tutamena sana.